Ikiwa imebaki siku chache kutamatishwa kwa dirisha dogo la usajili, na leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, leo ndio ile mechi ambayo Yanga African Sports Club wamekuwa wakiitumainia ama wamekuwa wakiisubiria kwa hamu, lakini pia wamekuwa wakiangalia kwa jicho la tatu, nikizungumzia mechi ya USM Alger na TP Mazembe Englebert ya pale nchini Congo. By the way, mechi hiyo wamekuwa wakiombea TP Mazembe Englebert iweze kupata goli and then wenyewe waweze kumchapa Al Hilal Omdurman. Watu wanasema ya kwamba Ibenge ndio ameshika lo ya Young Africans Sports Club, huku Florent Ibenge akiwa amekwisha kufuzu kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya robo fainali. By the way, mechi yao ni Jumapili saa 4 usiku, lakini pia mechi ya leo katika kundi lao ni saa 4 usiku, nikizungumzia USM Alger atamkaribisha TP Mazembe Englebert. By the way, bila kupoteza wakati, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na nikwambie kwamba dirisha dogo la usajili linatarajia kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. By the way, katika meza yangu hapa nimepenyezewa jina ambalo watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini amekuja, na nikwambie kwamba alishaicheza na mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, yeye amekwisha kusajiliwa, namzungumzia Elie Mpanzu. By the way, Jonathan Ikangalombo ebana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni icon, wamekuwa wakiumba kwa muda mrefu kweli kweli. Tukasema kwamba tuweze kuzungumza A to Z kile ambacho kime happen this time around, ubora wake ama position yake ambayo ilikuwa ni nafasi kubwa sana kujiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yanapatikana pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Ebana, Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa wachezaji ambao signing ambazo zimeshakwisha kuwindwa tunaweza kushuhudia akiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Taarifa zinasema ya kwamba huyu ni mrisi wa Baleke, John Otos Baleke, ambaye wote wanacheza kikosi cha Nation, nikizungumzia Congo. Sasa ebana, inasemekana kwamba ameshakwisha kutia wino katika kikosi cha awa Twiga na Jangwani, ni kumlisi Baleke katika kikosi hicho, na ikiwa Baleke kwamba amekwisha kuondoa kikosi hicho ama amekwisha kuto kuleta uaminifu kwa kocha Mjerumani, nikimzungumzia Ramovic kutokea pale Ujerumani. E bana, huyu bwana Jonathan Ikangalombo bana, yeye amezaliwa tarehe 4 ya mwezi, I mean tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2002, ana umri wa miaka 22 age yake, lakini pia huyu ni central forward, left winger, ni hatari kweli kweli, akiwa na urefu wa 1.80 milimita, yuko vizuri kweli kweli. So katika nafasi zote amekuwa akizichezea ama rating winger, amekuwa ni hatari kweli kweli, na wengine wamekuwa wakiipa sifa kwamba anaweza kukaa katika position ya ushambuliaji ama striker, anaweza kumpiku kabisa Stefan Amini, nikimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize. Hizo ni taarifa ambazo kila mtu amekuwa akizungumza kwa ukanda wake. Sasa taarifa inasemekana kwamba ameshakwisha kumwaga wino wa miaka 2 kukitumikia kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa ambao wanaimbwa kila kukichwa, mabingwa ambao wanaenda kufanya maajabu sana siku ya Jumapili. Nikasema kwamba lazima tuweze kukusogezea jina hili ambalo na za ndani kabisa inasemekana kwamba amesafiri kwa siri kuenda kushuhudia kikosi cha Al Hilal Omdurman pale Mauritania, wakiweza kumkaribisha Yanga Africans katika dimba lao katika siku ya Jumapili saa 4 usiku. Amesema kwamba lazima aweze kushuhudia vijana wanafanya nini, ama aone kabisa mifumo imekaaje, huku mfumo wa Ramovic Mjerumani wanakuambia kwamba gusa achia twende kwao. E bana, una mtazamo gani katika upande wa comment uniachie hapo, na mimi nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Rich the Finest.